Mama, Dani katoka kaenda kwa kaka. Tena kaenda kwa hasira sana.
Kaenda kufuata nini?
Nimekuja kukuomba kitu. Kama inawezekana, naomba uachane na familia yangu. Kwa sababu na uhakika kabisa una malengo mabaya na familia yangu. Kwa hiyo tafadhali naomba unisaidie kwa hilo.
Wakati nimelala niliota kaka anataka kutuzuru, kwa hiyo baada ya kumwambia akapanic.
Hivi kwa nini Dani anisikii mimi? Hivi asiponisikia mimi atamsikia nani? Nimemkanya mara nyingi asimfuatilie Martin. Kwa nini anapenda kumfuatilia Martin? Na yeye ndo mkorofi, kwa sababu mbona mwenzie amfuati hapa nyumbani? Alafu na wewe sio umelala tu, umeamka umeota, unamuita Dani unamwambia kitu chochote. Mwenzio yule namjua ni mwanangu.
Wewe hivi, kati yangu mimi na wewe ni nani anayemfuatilia mwenzie? Hmm? Wewe ndiye uliyemharibia dada yangu maisha kwa kumpa ujauzito. Dada yangu alikuwa na future moja nzuri sana mbele yake, lakini wewe umekwenda kumharibia kwa kwenda kumpa ujauzito. Halafu bado unatoka huko ulikotoka unakuja nyumbani kwangu ukiwa umeshika panga ili kuja kunitishia. Eh? Mimi nadhani wewe kuna kitu nakitafuta kutoka kwangu.
Hana roho ya uvumilivu hata kidogo. Unapomwambia kitu ndo hapo hapo anapochukulia maamuzi. Sasa tunajua huko ameenda kufanya nini. Kikimkuta kitu kibaya, sasa ndo tuombe arudi salama hapa nyumbani.
Lakini mama, mimi nilikuwa naogopa kukwambia.
Unaniogopea nini? Unaishi na nani hapa?
Na wewe.
Mimi si ndo mama yako?
Ndiyo mama.
Siku nyingine unaniambia mimi mwenyewe mama yako. Usije ukarudia tena siku nyingine.
Sawa mama, naomba nisamehe.
Tukae tuombe Mungu Dani arudi salama hapa nyumbani.
Kabisa. Unatafuta kuujua upande wangu wa pili jinsi ulivyo. Sasa nikutie moyo. Bado kidogo sana. Kidogo. Kidogo sana. Utaujua upande wangu wa pili jinsi ulivyo. Mshenzi wewe.
Ima.
Niambie mwanangu. Vipi Balia?
Nimetoka kwa Martin.
Ehe, kufanyaje sasa?
Unajua Martin Naisa anaweza akatufanyia kitu kibaya.
Wewe tena kufanya kitu kibaya kwa ajili gani? Yaani kwa kipi mpaka kufanya kitu kibaya?
Unajua Martin Naisa anaweza akaizingua familia yangu. Kwa hiyo nilichokifanya, nimempa vitisho wewe, aachane na familia yangu.
Yaani hapo ndani ndo unapokosea, hapo ndo unakofeli. Kwa sababu mwisho wa siku wewe ndo unajitafutia matatizo.
Mimi nimekaa tu nimehisi tu nikaona anaweza akaizingua familia yangu. Afu isitoshe unajua mimi ndo mlinzi.
Mimi ndo mlinzi wa familia.
Sasa Dani, uone kama unajitafutia matatizo. Unadhani Martin yeye kukaa hivi amekausha kwamba wewe unamuona boya? Kwa sababu mwisho wa siku wewe ndio umeharibu ile familia.
Sasa mwanangu, hapo unanisema au unanielekeza?
Hamna mwanangu, mimi sikusemi, ila hapo babu umefeli. Yaani kwa hii issue ambayo imetokea, wewe utakiwa uwe mpole kinoma yani. Kwa sababu mwisho wa siku wewe ndio una makosa.
Fresh. Fresh.
Kama nilivyokuambia, nataka ukipata nafasi uje nyumbani kwangu tuweze kuzungumza. Kuna kazi nataka kukupatia na ni muhimu sana. Poa, nishakuelewa. Poa, usijali. Sawa. Lazima nimuonyeshe Dani kwamba mimi ni nani. Lazima nimuonyeshe kwamba mimi sio mtu wa kucheza naye hata kidogo. Na sio yeye tu, hadi familia yake nataka nionyeshe kama mimi ni nani.
Baby. Sasa kuna haja gani ya kuyafanya hayo? Eh? Umekosewa na watu wangapi? Yaani huyu mtu mmoja tu ndo akufanyia uyafanye. Wewe fanya yapite. Ndio sawa, najua kakukosea, una hasira naye. Lakini fanya yapite basi.
Unajua nini baby? Tayari tumeshavuka hiyo hatua ya mimi na huyo Dani kukaa chini na kuzungumza. Yeye ndiye aliyenifuata hapa nyumbani na kuanza kunitambia na kujiona yeye ni kidume zaidi kuliko mimi. Hivyo sina budi zaidi ya kumuonesha kwamba mimi ni nani. Na sio yeye tu, hadi familia yake nataka nionyeshe kwamba mimi ni nani. Sawa?
Sawa, lakini tambua kuna madhara baada ya hicho unachokifanya.
Usijali. Sawa? Nakupenda.
Nakupenda pia.